Maisha yangu mimi na Ndugai katika bunge, kama ungekuwa kule nyumbani ungesema Ndugai alikuwa mdogo wangu, kwa sababu toka alipoingia mwaka 2000 bungeni mimi nimefanya naye kazi toka akiwa mbunge mpaka amekuwa spika. Mwaka 2000 alipokuwa mbunge alichaguliwa na Mheshimiwa Spika, wakati huo alichaguliwa kwenye kamati ya mazingira, mali asili na utalii, ambayo mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati hiyo, yeye akawa makamu wangu. Kwa sababu ya utaratibu wa bunge, wabunge wenzako wanakuchagua mmoja wenye viti wa kamati kuwa wenye viti wa bunge. Kwa hiyo mimi wakati huo nilikuwa mwenyekiti wa bunge kwa sababu ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya mali asili na mazingira ambayo nilikuwa mwenyekiti wake, yeye alikuwa makamu wangu. Mwaka 2005 mimi nilipochaguliwa kuwa naibu spika, yeye akawa sasa mwenyekiti wa ile kamati, na hivyo wabunge wakamchagua kuwa mwenyekiti wa bunge kutokana na kuwa mkiongozi wa ile kamati. Mwaka 2010 mimi nilipochagua kuwa spika, yeye walimchagua bunge kuwa naibu spika. Nilipokuwa spika, kuna kipindi fulani mlezi wake ambaye alimlea wakati mama yake amefariki, alifariki wakati huo, tukaenda kuzika Kongwa. Tumezika bungeni pale, tulikuwa kama mdogo wangu, kama nisema, tulikuwa yeye na Fatuma, Dr. Fatuma, tumekaa baada ya mazishi. Dr. Fatuma akaniambia mke wake, nikamwambia sasa utatuachia na spika? Nikasema ndio. Basi tumwachia tena, kawa hivyo. Kwa hiyo tumeishi kwa namna hiyo, naye alinizoea kama dada yake mkubwa, na bahati nzuri na hata kule Kongwa dada yangu mimi wanaishi karibu pale, ni kama mtoto wao. Kwa hiyo ni hivyo nilivyomjua. Alikuwa kama walivyoeleza katika sifa alikuwa mtu mwenye akili sana, alikuwa na akili sana, alikuwa mbunifu. Tuliweza kufanya mambo mengi sana tulipokuwa wenye viti, mimi nilikuwa mwenyekiti kwenye kamati yetu, tulifanya mambo mengi sana ambayo naona siku hizi serikali nyingine imeyatungia sheria. Kwa hiyo alikuwa amenisaidia sana kipindi chote na tulimekuwa kama familia kipindi kichote. Kwa hiyo na ndio maana nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake. Sifa zote mlizosema hakika zinamstahili, na kama alivyosema viongozi wa dini hapa, wote tunaondoka. Hata juzi nilikuwa mimi nisafiri kidogo, nimefika kama vile Mungu alitaka nije nizike. Nimefika siku hiyo nimejisikia mwili wote unaumwa, sikuelewa kwa sababu gani. Mpaka niliposhtuka naambiwa ndio nikaona kumbe sababu ilikuwa ni hii. Kwa kweli niliumia sana, lakini kama nilivyosema.